Bwana, leo Habari Kwanza tumepewa nguvu na Chuo Kikuu cha Iringa, University of Iringa. Na kama unavyojua dirisha la udahili tayari limeisha funguliwa, na jinsi ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa ni haraka na kwa wepesi mno. Cha kufanya wewe tembelea katika websites mbalimbali, alafu andika olas.uoi.ac.tz. Hapo utakuwa umeisha jiunga na Chuo Kikuu cha Iringa kwa haraka na kwa wepesi mno. Bana, leo Habari Kwanza kama nilivyokuambia tumefika mtaani na swali letu leo ni moja tu. Isikumalizie uondo, tuingie ndani ya mtaa tusikilize swali hilo ni swali gani na majibu yao wanasema nini. Karibu sana. E bana, nimefika hapa kwenye moja kati ya vijiwe vya wanangu wa bodaboda. Mwanangu, inakuwaje?
Sana man.
Freshi?
Fresh.
Kijiwe gani hichi kinaitwaje?
Hapa panaitwa Ngome za Anati.
Ngome za Anati.
Ndio.
Sema mwanangu, nina kaswali kamoja hapa kachangamoto tu.
Ndio.
Yaani hii habari yetu, afu kuna kaswali kamoja hapa. Hivi kwenye neno boda kuna tarakimu ngapi pale? Neno boda.
Boda.
Nimekufupishia mambo ya bodaboda hayo marefu. Boda.
Boda.
Hey, y'all, come look at this.
Na tarakimu kama 5.
5.
Yeah.
Kwa hiyo ndo ukiunganisha na bodaboda zinakuwa ngapi?
Bora nikiunganisha na bodaboda, mwanangu kaswali kamekuja chap chap ila kagumu. Mpaka kwa fasta fasta ni hapa mimi siwezi.
Sio fasta fasta, pole pole, nenda pole pole tu.
Pole pole, yani kwa neno bodaboda.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o.
Yeah, matano.
5. Bodaboda nzima.
Yeah, bodaboda nzima.
Sasa mwanangu fresh.
Sana.
Oh, inakuaje kaka?
Fresh na kwa Kama kawa.
Kama kawa. Kijiwe chetu hichi, mwanangu ameniambia hapa jina afu nimesahau. Kinaitwaje?
Hapa Ngome man.
Ngome za Anati.
Kweli.
Mwanangu mi na swali moja tu kama nililomuuliza mwenzetu hapa. Kwenye neno boda kuna tarakimu ngapi?
Da, mwanangu, kwenye neno boda hakuna tarakimu.
Hakuna tarakimu.
Hakuna tarakimu, kuna herufi herufi tu lakini tarakimu hakuna.
Kwani tarakimu ni nini?
Tarakimu ni namba.
Namba.
Yeah.
Kwa kwenye boda hakuna namba.
Hakuna namba.
Je, kwenye bodaboda?
Kwenye bodaboda pia hakuna namba mwanangu.
Sema mwanangu fresh.
Sana sana.
Mimi nitaangalia kama kweli, maana hili swali mwenyewe hii inanichanganya. Una uhakika lakini?
Na uhakika kwa sababu tunazungumzia bodaboda kwamba bodaboda ni pikipiki, lakini bodaboda pia bodaboda ni kitendo cha kumchukua mtu sehemu fulani na kumpeleka sehemu fulani. Kwa hiyo
Umeshanichanganya mimi ushanichanganya. Bodaboda ni pikipiki au mtu au
Yani ni ile tuseme ni kazi ile inayofanywa na ile pikipiki pamoja na dereva.
Bodaboda ni muunganiko.
Ni muunganiko.
Kwa hiyo abiria akiita we bodaboda njoo, ni muunganiko wa pikipiki.
Yaani ile ni sawa sawa wewe unakuwa unauza maziwa, afu mtu akakuita maziwa kwa sababu kazi yako unauza maziwa, inabidi ugeuke hata kama wewe
Pita bila maziwa. Sema fresh bwana.
Sawa.
Hamna no.
Poa.
Pembeni yangu hapa nimekutana na mwanangu mwingine, yeye yuko hapa kwenye kijiwe nje ya chuo kikuu cha Iringa. Mwanangu, inakuaje?
Fresh mwana, kama Anaita KD Master hapo.
Kuita nani mwanangu? KD Master.
Uhakika.
KD Master mwanangu, wewe kwenye hii kazi ya uboda una kama miaka mingapi hivi?
Aso miaka mingi, miaka miwili tu mpaka sasa hivi.
Sasa mwanangu, mimi na swali moja tu. Kwenye herufi boda kuna tarakimu ngapi hapo?
Herufi boda.
Boda ile boda.
Boda. Tarakimu 4.
4. Kwa hiyo ukichukua boda ongeza boda
inakuwa tarakimu 8.
8, 4 ongeza 4 maana yake 8.
Ndio.
Sema mwanangu fresh.
Sana mwanangu.
Tarakimu lakini nini mwanangu? Nichombezee hapo kidogo. Ila mwanangu pale tufahamu tarakimu nini?
Tarakimu ni zile herufi zinazopatikana kwenye neno.
Sema fresh mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Shukrani.
Poa poa.
Mwanangu mwingine hapa anapiga kazi za bodaboda. Wote hawa wako nje ya chuo kikuu cha Iringa hapa. Mwanangu fresh.
Fresh.
Kijiwe chenu hichi kinaitwaje?
Tumaini.
Tumaini. Sasa mwanangu, swali langu ni moja tu. Kwenye neno boda kuna tarakimu ngapi? Tukishajua kwenye boda kuna tarakimu ngapi, tutaongeza kwenye bodaboda zinakuwa ngapi hizo tarakimu?
Kwenye neno boda kuna tarakimu 2.
Yeah boy. Yeah boy. Yeah boy.
2.
Ila herufi ndo zipo hizo ngapi? 4.
Kwa hiyo kwenye neno boda tarakimu ni ipi na ipi?
Bo na da.
Bo na da ndo tarakimu hizo. Sema mwanangu fresh.
Fresh.
Kwa hiyo kwenye boda boda zinakuwa 4.
Tarakimu zinakuwa 4.
Tofauti na mwanetu aliyesema kwa kwenye boda boda zinakuwa 8.
8.
Zinakuwa 4, si ndio?
Zinakuwa 4, sio na.
Sema mwanangu fresh.
Fresh.
Amin.
Oa, hapa bado niko kwenye kijiwe cha bodaboda cha Semtema hapa. Mwanangu inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Wewe mkazi wa hapa sana, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo mwanangu, kwenye lile neno bodaboda lina tarakimu ngapi?
Boda boda. Maneno yapo
Are you running? Why are you running?
Uangalie huku kidogo mwanangu. Bodaboda lina tarakimu ngapi?
yako 8.
8.
Eh.
Ah, ya, sababu kwenye boda yanakuwa 4. Kwenye bodaboda yanakuwa 8.
Eh.
Shukrani mwanangu.
Haina noma bro.
Bana, inakuwaje mwanangu?
Safi kabisa.
Freshi.
Kama kawaida.
Naona umechili hapa kidogo, umepumzika.
Ndio.
Harakati zinaendaje lakini?
Ah, harakati ndo hivyo tu mdogo mdogo ndugu yangu.
Mwanangu, unapandaga bodaboda?
Hamna.
Haupandagi bodaboda kabisa.
Ndio.
Lakini wewe ukisikia neno bodaboda, ile neno ndani yake kuna tarakimu ngapi kwenye neno bodaboda?
Boda boda. Kama nne hivi.
4.
Eh.
Bodaboda nzima.
Ndio.
Tarakimu ni maneno yapi hapo? Maana kwanza tarakimu ni nini yani?
Tarakimu ni maneno ambayo yanaunganisha, yani linakuwa neno moja kwa ujumla.
Ah, kwa hiyo boda boda 4.
Boda boda, yani B A na mtoto wake pamoja.
BA na mtoto wake BA.
Yani na mtoto wake yani kama B inategemeana na mtoto wake A.
God have mercy upon us.
Yani na ilabu.
Anasema fresh mwanangu.
Ndio.
Shukrani.
Ah, nashukuru mkubwa.
Kitu chochote kile cha kuongezea hapa ili mtu ajue kuhusu mambo ya bodaboda au mambo ya tarakimu?
Kuhusu hilo hamna, hakuna cha kuongezea hapo mkubwa.
Ah, basi hamna noma.
Hapo nashukuru.
Bana, wakati natembea tembea humu ndani ya mitaa ya Semtema, nimekutana na mwanangu mmoja hivi mjasiriamali. Inakuwaje mwanangu?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa fresh.
Kama kawaida.
Biashara inaendaje mwanangu?
Biashara hivyo hivyo tunakimbizana kwa sababu si unaona maeneo yenyewe haya harakati nyingi, kwa hiyo tunapambana navyo hivyo.
Mwanangu, ushagawahi kupanda bodaboda?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi? Ah, poa. Mwanangu, mimi nikaswali hapa kachangamoto dakika moja tu. Mwanangu, pale kwenye neno boda kuna tarakimu ngapi? Boda.
Tarakimu ziko 4.
Tarakimu 4.
Oh my God! Wow!
Neno boda tu. Ila boda si ufupi huo, kirefu chake boda boda.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye boda boda zinakuwa ngapi?
Zinakuwa 8.
8. Sema mwanangu, shukrani.
No. Zinakuwa 4 zile zile, sema zinakuwa zinajirudia.
Ah, tarakimu ni zile zile zinajirudia.
Zinajirudia mara mbili, yani kwamba boda boda.
Jesus is Lord. Is that how you were?
Ndio maana ukisema boda inaleta maana ile ile ya kusema boda boda, lakini ukisema boda pia inakuwa ni maana ile ile moja.
Kwa tarakimu zinakuwa 4.
Zinakuwa 4 lakini zinajirudia mara mbili.
Mwambie huyu jamaa hapa tarakimu nini? Ajue ili siku zingine akiambiwa neno fulani tarakimu ngapi ili ajue.
Tarakimu naweza nikasema ni, of course, naweza nikasema tarakimu ni sijui nisemaje kwa sababu
Lakini nadhani aliyesikia vizuri ameelewa. Maana si boda boda. Poa mwanangu, fresh. Mimi nitakuja kuchanga siku nyingine kwenye kijiwe chetu hapa.
Haina shida.
Hamna noma mwana. Bana, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni ni ya kuwa leo Habari Kwanza tulikuwa tumepewa shavu na Chuo Kikuu cha Iringa, na tayari dirisha la udahili limeshafunguliwa. Ukitaka kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa, ingia tu pale search olas.uoi.ac.tz, utakuwa umeshajiunga na Chuo Kikuu cha Iringa. Ukifuata maelekezo mule ndani utafanikiwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa haraka na kwa wepesi mno. Umesikia swali letu ambalo tumeuliza watu mbalimbali pamoja na majibu umeyasikia. Sasa mimi sasa hivi nahitaji nisikie tu comment yako hapo chini kwenye upande wa comment section. Wewe unasemaje? Neno boda lina tarakimu ngapi? Au neno bodaboda lina tarakimu ngapi? Ulikuwa na mimi Baraka Johannes, kama unavyoniona hapa mbele ya kamera sina cha ziada. Afu nyuma ya kamera alikuwepo Kabadi William MC Jeneza. Hadi kufika hapa tunahitimisha Habari Kwanza, habari kwa wakati.